Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji wa OGETS Media, moja kwa moja zimeweza katika dakika 26 ikiwa ni mwendo wa saa 10. Hujambo na karibu kwa vidokezo.
Naam, Azimio ya puuza mabadiliko katika mswada wa fedha. Mkuu wa polisi atetea Koome. Ushuru wa kulipia nyumba utafuta watu wengi na kufunga biashara. Tunao ulanguzi wa watoto na shule kufungwa kwa ajili ya likizo fupi.
Karibu kwa habari zaidi. Viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja unaongozwa na Raila Odinga wameweza kupuuzilia mbali yaliyopeana na bunge kuu, wakisema ya kuwa hayatawezekana kulingana na agizo la Wakenya halisi ambao wanateseka kutokana na maisha ya huku na kule. Hebu tukaweze kumpata ripota Sharon kwa habari.
Wiki hii kamati ya bunge kuhusu fedha iliunga mkono pendekezo la serikali lililo kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2023 kwamba ushuru wa dhamani upandishwe kutoka asilimia 8 hadi asilimia 12. Baadhi ya wabunge wanachama wa kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Molo Bwana Kuria Kimani walisema kuwa walifikia ushuru huo baada ya kushauriana na Rais William Ruto. Hii ina maana kuwa kiongozi huyo wa kitaifa ndiye mwasisi wa pendekezo hilo ambalo bila shaka litachangia kupanda kwa ushuru kwa gharama ya maisha endapo litashughulikiwa na wabunge. Lakini isaulike kwamba mnamo Julai tarehe 26 mwaka huu, Rais William Ruto alisema kupanda kwa bei ya mafuta huchangiwa pakubwa na aina 9 za ushuru ambazo serikali hutoza bidhaa hiyo. Aliahidi kuondoa bidhaa ya ushuru huo, hasa VAT ambayo hutozwa mafuta ya kiwango cha shilingi 8 kwa lita. Safu hii inamkumbusha Dr. Ruto kwamba anafaa kutekeleza ahadi hiyo wakati huu ambapo muungano unaoongozwa Kenya Kwanza anaungwa mkono na zaidi ya wabunge 180 katika bunge la kitaifa. Nikiripotia runinga ya MBC, mimi wako Sharon Kwamboka, mwana wa Ochanda.